Mtazamaji, hatimaye Rais mstaafu Uhuru Kenyatta azungumza leo huku akituma ujumbe huu mzito kwa Wakenya. Rais wa zamani Uhuru Kenyatta amevunja ukimya wake baada ya Eliud Kipchoge kushinda katika mbio za Berlin Marathon. Amesema kuwa ushindi wa tano wa Kipchoge ni uthibitisho wa wazi kwamba kwa hakika hakuna aliye na mipaka kutokana na amri isiyo na kifani ya mbio za 42K, jambo ambalo limemfanya kila Mkenya ajivunie. Rais wa zamani Uhuru Kenyatta ni wazi kuwa wale wanaoamini kuwa baadhi ya mambo hayawezekani wameshuhudia wenyewe yaliyotokea Berlin. Eliud Kipchoge hakuvunja rekodi ya dunia lakini aliibuka mshindi mjini Berlin. Nikirejelea akaunti ya Office of the Fourth President of Kenya iliweza kuchapisha hivi: "Congratulations Eliud Kipchoge for a stellar performance at the Berlin Marathon 2023. Once again Kipchoge has displayed an unmatched command of the 42-kilometer race as he recorded his fifth victory in the capital of Germany. Indeed, impossible is nothing. Pongezi at Eliud Kipchoge." Rais huyo wa zamani amewahimiza Wakenya na kila mtu kufuata anachotaka maishani kwa maana hiyo ni muhimu sana. Rais wa zamani Uhuru Kenyatta maoni yake kuhusu mwanariadha huyo yanajiri huku kukiwa na ukimya wake wa muda mrefu baada ya kushindwa na Rais William Ruto. Aliyekuwa Rais Uhuru Kenyatta alijaribu kuzuia azma ya kisiasa ya Rais William Ruto lakini hakufanikiwa. Ndivyo ilivyotokea kwa Kipchoge na ni wazi kuwa licha ya changamoto kubwa, mwanariadha huyo amewafanya Wakenya wote kujivunia nchi yao. Congratulations at Eliud Kipchoge.